Bila shaka maandalizi haya ya michezo yameandaliwa kwa mnasaba wa mazazi wa kiongozi wa Kiislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa yeye ni katika watu ambao ni wadau wakubwa walioleta amani katika jamii hii, na moja katika vitu ambavyo vinaleta amani, upenzi, michezo. Sasa nasiha zetu na ujumbe wetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutambue kwamba katika vitu ambavyo ni neema amepewa mwanadamu ni afya. Kama umeshapewa neema hiyo, kikubwa ni namna gani utaweza kuilinda neema hiyo ya afya. Na moja katika kuilinda neema ya afya ni kufanya mazoezi na kuweka michezo. Kwa hivyo ibakie malengo yetu tuliyokusudia yakamilike, iwe ndiyo furaha itakayotawala hapa, kuwe kutambuana ndiko kunakotawala hapa, ule umoja na mapenzi na amani yaliyokusudiwa kwa michezo hii ndiyo iwe kitu ambacho tunakitarajia kutoka kwenu.
Boli kamongana boli.
Katika masiku haya matakatifu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kweli sisi Waislamu na waliokuwa si Waislamu katika masiku haya wana furaha kubwa ya kusherehekea kiumbe huyu ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuja kuwaunganisha watu, kwa ajili ya kuja kuondoa ujinga katika dunia, kwa ajili ya kuja kuondoa ubaguzi, kwa ajili ya kuja kuondoa kila aina ya matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sisi Waislamu wa madhhabu ya Shia hususan katika mji huu wa Kigogo, kwa maksudi kabisa tumeamua kuanzisha mashindano haya ambayo tumeyaipa jina la Kombe la Mtume, Rasuli Cup, Kombe la Mtume, kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume pamoja na vijana wa Kigogo. Tukaanzisha mashindano haya ambayo yamewaleta vijana pamoja, yamewaweka vijana pamoja kwa muda wote ambao mashindano haya yamefanyika, na leo ni mwisho wa mashindano haya, na kesho tutasherehekea rasmi Maulidi ya Mtume katika uwanja huo. Tunasema kwamba tunatoa wito kwa Waislamu wote kutumia michezo kama njia moja ya kuwakusanya watu, kuwaweka pamoja watu, kuleta amani, lakini vile vile kuleta udugu na mshikamano. Watu wengine wanafikiria kwamba michezo ni mambo ya kihuni au ni mambo ambayo ya kupoteza muda, lakini michezo ikitumika vizuri ni moja ya njia ya kuwaweka watu pamoja, lakini vile vile ya kuondoa uhasama, ya kuondoa matatizo. Muda huu tumekusanyika hapa, takriban vijana wote wa Kigogo wako hapa. Ina maana hakuna tukio baya linalofanyika nje ya hapa, vijana wote wamekusanyika hapa. Ni pesa, ni kweli.
Kwa jina naitwa Hamza Azizi, mchezaji kapteni wa timu ya Beira.
Mmefungwa, unazungumziaje mchezo wa leo na nahisi labda wapi mmefeli mpaka?
Mchezo si tumefeli kwenye umakini na wenzetu nafasi walizopata wamezitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Kwa ni hivyo.
Kwa majina naitwa Jafari Saidi kutoka Mfano FC. Kwanza mwanzo wa wote nipenda kushukuru taasisi ya Kiislamu au taasisi kama hizi ambazo zinaamua kufanya michezo kwa ajili ya kusaidia vijana. Huko ndipo tunapoona vipaji. Kwa hiyo tunashukuru kwa pamoja na serikali kushirikiana na taasisi kama hizi zipate kusaidia kuweza kuinua vipaji, kuleta umoja na mshikamano kwa ajili ya kujenga nchi yetu, kuleta urafiki na amani, kuendeleza katika amani ya nchi yetu.